Mungu Baba, saidia nchi yetu ya Kenya. Mungu Baba, wewe Mungu mwenye unaombwa na Waislamu, wewe Mungu mwenye unaombwa na Wakristo, wewe Mungu mwenye unategemewa mpaka na Wahindi wenye wanaabudu ng'ombe. Mungu, kumbuka Kenya na ukumbuke Wakenya. Mungu Baba, saidia Wakenya. Mungu, ingia kwa roho ya Wakenya, kwa sababu uchaguzi yenye inakuja ya 2027 nchi yetu iko katika hali ya hatari. Mungu, huyu William Ruto mwenye alikuja na jina yako na kitabu chako Biblia kama amebeba kwa mkono, ni muuaji, ni mnyang'anyaji, ni mwizi, ni mporaji, ni gaidi na ni sheitani. William Ruto na sheitani ni hivi. William Ruto na sheitani ni mtu na ndugu yake. Na William Ruto mahali amefikia, William Ruto amebaki na maneno mawili. William Ruto amebaki na njia mbili, na hizi njia zote ziko na damu. Ya kwanza, na ni ukweli ya kipekee, William Ruto anapanga kuiba kura 2027. William Ruto ashajua kwa uchaguzi ya haki ya ukweli na usawa haizi shinda uchaguzi. President William Ruto knows in a free, fair, transparent, credible and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people, he cannot win an election. Therefore, William Ruto is preparing to rig. William Ruto is ready to rig, and IEBC as currently constituted is preparing to rig in President William Ruto. Damu itamwagika, wananchi watakataa. Juu kama kuna makosa tulifanya na hatuwezi rudia hiyo makosa tena, ni William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hataki kuachilia hii kiti, hataki kutoka kwa hii kiti, hako ready kuiba kura abaki kwa hii kiti. Wakenya hatuwezi kubali, Wakenya hatuko tayari, na Ruto hauwezi tuua sisi wote, na kama ni kuchomeka, William Ruto tuko ready. Umwage wanajeshi, umwage maaskari, utoe Wakalenjin wenzako, uchukue milishia zako zenye mumepanga na Wakalenjin wenzako kina Oscar Sudi. Kama mnaona kwa matanga ya Ng'eno, Mkipsigis mwenye amesema ukweli anapigwa kama nyoka na Wakalenjin wenzake. Wajaluo, Wakikuyu na Waluhya na Wakisii, mtapigwa kiasi gani? Kama kwao ndo wanapiga watoto wao kiasi hiyo juu ya kusema ukweli, sisi kabila zingine, Wakalenjin si watu. Wakalenjin hawana utu. Wakalenjin apart from wao wenyewe kujipenda, hawapendi nchi. So option number one, William Ruto akiiba kura, which anaenda kuiba. Kalonzo Musyoka, William Ruto is preparing to rig elections. Rigathi Gachagua, kina Fred Matiang'i. Na mimi nakupenda sana Fred Matiang'i. Ulisema ulichunga mtihani na haikuwa ibwa. Ulisema ulikuwa minister wa education na ulikuwa minister wa security na unajua venye hizi security na intelligence inakuwa gathered. Akijaribu kuiba kura yetu, na ninasema na mimi narudia kenye Matiang'i ulisema, William Ruto ukijaribu kuiba kuchezea kura zetu, William Ruto, hey. Kenye utaona William Ruto, kenye utaona. Option 2, William Ruto asipoiba kura, ile option nyingine yenye ako nayo ni ashindwe na akatae kukubali matokeo ya uchaguzi. Ashindwe na aseme yeye hajaridhika na matokeo ya uchaguzi na adeclare state of emergency. Hakuna kutoka nje, hakuna kuenda kazi, afinye watu ndani ya nyumba, watu wakuwe na njaa, asuppress watu mpaka watu waseme hapana, sisi nini nini. There are only two options. President William Ruto is going to rig election, kutakuwa na vita. He is going to dispute or refuse to concede defeat, kutakuwa na vita. United Opposition, Daktari Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Edwin Sifuna, George Natembeya. William Ruto akiiba kura, Na akatalie, tutafanya nini? William Ruto akikataa kukubali matokeo ya uchaguzi, tutafanya nini? Juu kama kuna makosa tulifanya na hiyo makosa hatuwezi rudia, ni President William Ruto. Hatutarudia makosa ingine, hatuko tayari kufanya makosa ingine, na hatuwezi kukaa tena miaka ingine 5 chini ya hawa Wakalenjin. Hatuwezi kukaa miaka ingine 5 chini ya hawa wanyama. Hatuwezi kukaa miaka ingine 5 chini ya hawa watu roho chafu wenye wapendi hii nchi, wenye wanachukia kabila zingine, wenye wao wanaona wakikula washibe nchi imeshiba, wakiiba waridhike nchi iko sawa, wakipanda magari. Ndio maana Mungu hata amekasirika na wachoma na ndege. Na Mungu mbona kuchoma Ruto? Mungu mbona kuchoma Ruto? Mungu kwa hizi vitu zote unafanya.
Kenyans, come here, come here, come here, come here. Hebu mtuambiane tu ukweli wa Kenya. Na ninawapenda sana wa Kenya. Tuambiane ukweli. Mnataka kuniambia kuna mtu mpaka saizi ana imagine, anaota, anadhubutu hata kufikiria, even as a thought, that we will vote Ruto as the president? Kama kuna mtu yote hii nchi yetu Kenya saizi ako na payslip, hata kama ni kazi ya Ruto, hakuna mtu ako na payslip atapigia Ruto kura. Hakuna hata mmoja. Kenya is over, the people that have a payslip, they are overly taxed. I have my friends, I talk to them. They go to work every day. I'm telling you, watu wa payslip wameumia. The 3 million plus Kenyans that have payslips, none. Even the ones that work in his office, none will vote for him. Mi mwenyewe ni mkulima. Huyu msee juzi juzi tu hapa akafungulia import ya ngano. Farmers in Mau, all wheat farmers were crying. Mimi hivi nimeona wakulima wa ngano wanalia na macho. Ngano ilikuwa inaozea kwa warehouse. Eh? Mnataka kuniambia kuna mkulima Narok anasema two term? Acheni mchezo. The other day hapa hivi Mwea wakafungulia nini? Waka add import ya mchele. So farmers had nowhere to sell their rice. I work in Omtatah's office. I witnessed as farmers were coming to the office asking Omtatah to go to court. Because the government has not even bought all the farmers' rice, but wamefungulia import. Hiyo import inafanywa na nani? Watu wake. Ile import ya ngano ilikuwa inafanywa na nani? Watu wake. Amegonga mkulima, amegonga mkulima, amemweka chini. Mtu wa payslip ako chini, mkulima ako chini. Hakuchoka, akaendea watu wa biashara. Cost of production, cost of doing business, I do business, it's so high in this country. Uliza hata wale watu wanafanya importation. Kenya Power, stima imekuwa expensive. You know, when you produce, you're using power to produce. When power goes up, when petrol goes up, everything goes up. Sijaongelelea maneno ya students. Sijaongelelea maneno ya students na hii new funding model. Students wengi wameshindwa kwenda university. Si kama kitambo vile mtoto alikuwa ananiambia wenda utasoma na HELB. Ile HELB mlikuwa mnajua kitambo iliisha. Walileta ingine hapo wanaita new funding model. Ni watoto wachache sana watasoma. My people. My people. Mmesahau wale watoto wameua, wale watoto wa Gen Z wameuliwa. Akina Alex Masi wakawekwa chini, watu wameuliwa ni kama makuku, watoto wa watu. Mumesahau? Niendelee? Surely, hata kama Ruto anataka apendwe, is he even lovable? Fine, we would want to change our minds and like him. I swear. Someone tell me what one thing Ruto has done ndio mtu akuje hapa aimbe two term. Hakuna Mkenya. Hakuna Mkenya. Hata wale wanapiga line, unaona wale wanashinda kule State House. Hakuna Mkenya. Unless wewe ni foreigner atapigia Ruto. Na wacha nikwambie, ni sisi tutakomboa hii nchi. I'm not even thinking in my head of who will take place, who we will vote for. Right now, it can't be him. It can't be him.
I know the fact that our problems are multi-layered. We have a level above the president that is causing the imperial level, the foreign powers, manipulating this country. I know. But if we had a strong president, angekataa. Anamwaga tu loans za IMF, anamwaga tu odious debt, odious debt. Zilipwe na nini? Zilipwe na nini? Ndio watu wanataksiwa. Amelegalize GMOs. Mkulima analia saizi. You know what? I don't even know how to express this. No Kenyan, no sane Kenyan can vote Ruto. None.
Tukiendelea hivi tutajipata sisi wote wengine tutarudi kama vile wanasema tulikuja na samaki, tutarudi mahali tulitoka. Wale walikuja na miwa wa Kisii watajipata huko, wale walikuja na miraa wa Meru watajipata huko Meru. Kwa hivyo kama italazimu kura zetu zifanye Ruto akuwe one term president, akipenda arudi tena kama Trump, hiyo ni yake. Lakini mimi naambia Wakenya tukaeni makini na tukae gangari, tusiimbe two term juu mtu anashiba.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile faifa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.